Katoliki, sala yetu kubwa ni ya kuabudu Ekaristi Takatifu, ikiwa imeungana na adhimisho la misa takatifu. Ni hapo tunakaa na kupeleka maombi ya wapendwa wetu, lakini vile vile na kuomba msamaha. Kwa hiyo muhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba jimbo la Geita tunamwombea tukimtakia matashi mema. Nilipata taarifa asubuhi kwamba rais angependa kuongea na hadhira hii, lakini kwa bahati mbaya muda ambao angependa kupiga simu live na kuongea nanyi, basi tulikuwa bado kwenye ibada ya misa. Hata hivyo, mpokee salamu zake za upendo na kuendelea kumtakia matashi mema, na tunamshukuru vile vile kwa kuliongoza taifa na kuendelea kutusikiliza na kutusaidia ili uinjilishaji uende vizuri. Ninakushukuru kwa zawadi ambayo umetuletea na tunaipokea kwa upendo. Ninawashukuru kwa namna ya pekee pia viongozi wetu wa kimkoa, mkuu wetu wa mkoa ambaye kweli juzi alifika binafsi vile vile kuonyesha ugumu wa ratiba yake, lakini alikuja mapema kunisalimia na kunijulisha pengine ugumu wa yeye kushirikiana nasi. Tunapokea salamu zake na kumtakia matashi mema katika majukumu yake. Nakushukuru ndugu yangu mkuu wetu wa wilaya, tumekuwa karibu kama ulivyosema katika utendaji na kushirikishana yale yote ambayo yanaweza kusaidia ili utume wetu uweze kuwafaidisha watu wetu, pamoja na viongozi wa kisiasa wote mliopo, mbunge wetu, wakuu wa vyama na wengine wote ambao tupo hapa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninawashukuru sana. Naogopa kuendelea kutaja mmoja mmoja, nikiogopa kwanza swala la muda, lakini ikawa bahati mbaya nikawasahau. Naomba mpokee shukurani zangu kwa ujumla wake. Wako ambao vile vile nitawataja si kwa sababu ya nafasi zao serikalini, lakini upendo na ukaribu wao kwangu. Mheshimiwa Ngusa, nakushukuru sana kwa yote ambayo tumeendelea kushirikishana, kusaidiana na kutenda pamoja katika kuhakikisha kwamba majukumu niliyokabidhiwa yanakwenda vizuri. Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni balozi wetu huko nchini Brazili, lakini huyu ana miaka 25 ya upadre na yeye wale mapadri wa nchi kavu. Yeye tumekuwa naye pamoja hapa Geita Fatima, tukiwa watumikiaji, tumekwenda naye seminari ndogo, tumekwenda seminari kubwa pamoja mpaka teolojia. Basi siku moja akasema ngoja kwanza nikaongezee mapadri huko. Tunakushukuru sana kwa muda wako kukubali kuwa nasi, asante sana. Na wengine wote, wakuu wa vyuo, wakuu wa taasisi na wote ambao mmefika leo, asanteni sana kila mmoja wenu. Niwashukuru kwa namna pekee ndugu zangu wa shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, ambako mpendwa kaka yangu mkubwa anafanya kazi. Mmekuwa karibu nami, sijui mko wapi Fredi na wenzako, mmekuwa karibu nami. Hawa baada ya kusikia serikali imempa majukumu kaka yangu na kuona kwamba kaka yangu hawezi kuja kwa sababu hayupo akiwa anatekeleza majukumu ya kitaifa, Air Tanzania wamekuja leo kama familia, wakimwakilisha kaka yangu, wakibeba upendo huo wa kaka yangu. Ninawaona, namuona kaka yangu ndani yenu, watendaji wote wa Air Tanzania ambao mmekuja, kwa kweli mkielewa kwamba nina masikitiko vile vile kukuta kwamba kaka yangu mkubwa hakuweza kuja, lakini nimefarijika sana kwa uwepo wenu na yote mliotenda. Mungu awabariki. Vyombo vya ulinzi na usalama, ninawashukuru kwa yote mliotenda katika safari nzima ya tukio hili, lakini na ushirikiano mkubwa ambao tunakuwa nao katika utekelezaji. RPC Geita, OCD, ninakushukuru sana sana kwa yote ambayo umetenda na kuhakikisha kwamba hata tukio hili mpaka sasa linakwenda katika hali nzuri tulionayo, na wengine wote ambao wapo kwa ajili ya kuwakilisha vyombo vya ulinzi na usalama, yakiwemo makampuni ya ulinzi ambayo yameendelea kulinda eneo hili Na tutabaki na ninyi tukilinda haya yote yaliyopo ili kazi yetu endelee. Asanteni. Waandishi wa habari, ninawashukuru sana, Salma na kundi lako kwa kutuweka katika kumbukumbu. Naamini hayo mnayochukua basi mtatugaia tena ili baadaye tunapopumzika tuweze kuyaona. Asanteni kwa utume wenu. Nishukuru kwa namna pekee familia yangu mpendwa, mama yangu mzazi Florida, na kushukuru sana, pamoja na mpendwa baba yangu ambaye ametutangulia, kaka zangu, dada zangu, shemeji zangu, baba zangu wakubwa na wadogo, wajomba, mashangazi, wajukuu, vitukuu. Unajua tuko timu, nikianza kutaja moja moja. Ridhikeni tu kwa kumtaja mpendwa mama yetu anayewakilisha, lakini vile vile baba yangu mzee Damasi. Sasa umechoka, naona hata kuinuka inakuwa ngumu, lakini ukijitahidi usimame kidogo akuone. Huyu ndiye baba yangu wa ubatizo na amenisimamia ubatizo nikiwa na siku 5 baada ya kuzaliwa, na hakuniacha mpaka leo, anaendelea kufuatilia safari yangu. Baba, asante sana, muendelee kuniombea. Nawashukuru kwa malezi, upendo, msaada na kunitia moyo katika nyakati mbalimbali za utumishi, na ukaribu wenu, urafiki wenu, na kunifanya nifurahie kile nilichochagua kama njia yangu ya kumtumikia Mungu. Kwa kanisa la jimbo la Mwanza na jimbo la Geita. Wakati naingia seminari, eneo hili lilikuwa jimbo kuu la Mwanza, likiwa katoa wala hata sio jimbo kuu. Tulipata malezi huko na hatimaye baadaye jimbo la Geita. Baba Askofu Renatus Butibage, na kwa namna ya pekee Baba Askofu Aloysius Balina aliyenisomesha na kunipatia daraja ya upadre. Mwenyezi Mungu awajalie wazee hawa pumziko la amani huko mbinguni. Lakini nakushukuru sana babangu Askofu Mkuu Damian Dallu kwa malezi vile vile ulionipatia, fursa ulizonipatia ikiwemo nafasi ya masomo na kunionyesha wazi imani uliyokuwa nayo kwangu na kuniandaa kwa ajili ya utumishi. Nakushukuru sana kwa sadaka hiyo. Nakushukuru Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande na wengine wote ambao ndani ya kanisa mmekuwa sehemu ya safari yangu ya malezi. Mapadri wote kabisa, kwa namna pekee mapadri wangu wa jimbo la Geita, tumekuwa pamoja, marafiki, na hatimaye nilipowekwa kama kiongozi wenu hamjaniacha. Mmeendelea kusindikizana nami tukishauriana na kutenda ambayo tunayaona ni dira sasa ya mwelekeo wa jimbo letu. Ninawashukuru sana kwa mchango wenu, ushiriki wenu na kunisaidia sehemu kubwa ambayo pengine ingenifanya miaka hii nikaifikia kwa taabu. Ninyi mmetenda ili mara nyingi mimi nipumzike, na matunda yake yanaonekana ndani ya jimbo letu. Ndugu zetu ambao wametutangulia mapadre, Mwenyezi Mungu ajalie pumziko la amani. Ninawashukuru mapadre wengine wote mliokuja kushiriki, kwa namna ya pekee mapadre wa jubilei wenzangu ambao tunaadhimisha pamoja na wale ambao tulisoma lakini mkanitangulia. Safari hii ni ya ajabu. Mimi tulisoma na Padre Emmanuel Wabanu tukiingia siku moja seminarini, lakini yeye alipata upadri 97, mimi nikapata 99, miaka miwili mbele yangu. Hata hivyo bado umeendelea kuwa na nafasi kwangu. Mapadri wengine wote ambao mmekuja, mashemasi na wengine wote ambao mmekuja kwa ajili ya adhimisho hili, Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawashukuru sana kwa urafiki, upendo na wakati mwingine mkubwa mwingi kwa kuwa faraja kwangu. Waamini wa mtaa wa parokia Fatima nyumbani kwetu, asanteni. Najua tuna jambo letu kesho, tutakutana pale kusali, tumshukuru Mungu. Waamini wa mtaa wa Magereza ambako nimeishi utoto wangu, Sio gerezani, lakini mtaa wa magereza, na baadaye mtaa wa Rwenge ambako nilikwenda nikiwa kijana, wazazi wangu walipohamia, na ambako ninaishi mpaka sasa. Mtaa huu wa 14 Kambarage ambako ninaishi sasa kama askofu, viongozi wake wa kiserikali na wote ambao mnasimamia maeneo haya, basi ninawashukuru kwa kunisaidia kufikia hapa. Walimu wangu na wanafunzi wenzangu, hasa wa shule ya msingi Geita ambako nilisoma kwa maisha yangu yote ya shule ya msingi, ukawa ni msingi. Mwalimu Ngubila, sijui uko wapi? Huyo huko. Huyu tumekurupushana huko kuanzia utotoni kabisa mpaka leo bado ananifuatilia kuona mambo yanaenda vizuri, pamoja na wenzako wote ambao unawawakilisha. Mwalimu Angel, sijui kama yupo, anaitwa siku hizi Mama Sabuni. Huyu alikuwa mwalimu wangu wa chekechea, alinifundisha kusoma na kuandika. Yuko wapi? Nakushukuru sana Mama Angel. Huyu huwa hazeeki. Mimi alinifundisha akiwa hivi, nikiwa na ile shule ya vidudu, anatugawia uji, na leo namuona yuko hivi. Asante sana Mama Angel, asante kwa kutulea, na wengine wote ambao mmenisaidia kwa elimu katika ngazi mbalimbali. Kituo cha polisi Geita ambao mlikuwa mmetujengea wakati ule chekechea ya kwanza tulipojifunza kusoma na kuandika, uongozi wa polisi, asanteni sana. Wanaparokia Sengerema, nilikuanzia utume wangu wa upadre seminari ya Sengerema nilikotoa.